Bana, mimi tukio wakati linaanza, mimi niko maskani Merani wakuja kuamshwa usiku wa manane. Bana wewe, moto unavyowaka hapo utakuja kuunguza nyumba zenu. Mimi nikaamka na kindoo fulani ili nije kuzima kutumia mchanga, yani kwa mawazo yangu akanituma hivyo. Lakini kufika eneo la tukio moto nikaona huu sio moto wa kutumia kindoo. Lakini majirani tulikuwa tumeshakuwa wengi kote, lakini tumeishia pale hapo juu. Tulikuwa hatuwezi kufika hapa. Wao waliokuja na vindondo tukaishia pale, kindoo nimekitupa pale. Tukarudi. Muda punde sio punde tuko pale tunashangaa shangaa, ndo zimamoto akawa ameshapigiwa. Ndio kwanza umeme ukazimwa, ina maana majirani wa karibu sana wa hapa wakawa kwenye giza. Ndo zimamoto anakuja gari la kwanza kuzima.
Unadhani zimamoto atakuwa amepigiwa na nani kuwapa taarifa kuhusu tukio hili?
Zimamoto kwa uelewa wangu, kwa sababu kuna watu wanalala humu wenye viwanda, kuna watu, kuna walinzi, kuna wale wenye wamiliki wa viwanda wengine, majumba unayaona humu wanalala. Kwa hiyo wakati labda kwa kujikwamua waliamua kwanza wampigie nani? Zimamoto. Na zimamoto wetu wa Tanzania unawajua kutafuta maji na nini, ndo walichelewa tu, lakini sio sana. Ndo wakaanza kuzima. Zima moto, zima moto, moto wenyewe sijui ni umetokea hapa hatuelewi. Kwa sababu moto hauzimiki. Yaani leo kilichosaidia ni mvua hii siku ya pili. Mvua ndio imenyesha, ndio unaona moto lakini bado unaona kule bado unawaka.
Sasa ushauri wako ni upi kwa serikali, lakini pia jeshi la zimamoto na uokoaji unawaambia nini kwenye majanga kama haya?
Kwenye ushauri hapo ndo pazuri. Kwa sababu ningeomba serikali izingatie wakati wa kuweka viwanda viwe mbali mbali na makazi ya watu. Kwa hususan mfano kiwanda hiki uzuri wake kuna njia ndio ilikuwa inazuia nini moto usivuke kuingia kwenye makazi ya watu. Lakini ukija kuangalia hapa hapa kuna viwanda viko yani katikati ya majengo ya raia, yani vimechanganyikana na raia. Ina maana moto ukitokea hivi majengo yote, mfano majengo ya Buguruni, majumba ya Buguruni yalivyo, majumba yameambatana ambatana. Kwa hiyo nyumba moja ikishikwa mji mzima haupo. Kwa hiyo ningeomba serikali ijaribu kutenga sehemu za viwanda, mfano kama hata huko wangevihamisha, wavipeleke pwani kule kwenye misitu misitu kule, sio maeneo kama haya. Kuna watu mfano na sio kwa ubaya. Watu mnaona kuna watu walikuwa wanalala. Tukiachana hapa, angalia majumba, yani umbali wa majumba na haya. Ina maana kama kungewepo na vilipukizi vile vya kulipuka, majengo ya raia yangeungua. Kwa hiyo serikali kama serikali ingefanya hivyo. Alafu tena pili, au wazima moto. Ningeomba kila mfano kituo cha polisi kiwepo na zimamoto hiyo. Moto kabla hujakolea, zimamoto ile ije izuie mapema, kwa sababu wangewahi muda ule ule moto ungeisha, isingeleta madhara yoyote.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, video ambayo unaitazama kwa sasa hivi ni video ya jana, na hapa tupo ni siku ya pili leo. Tumefika hapa eneo hili mtazamaji, lilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa ni korofi sana. Moto ulikuwa unaonekana moto mkubwa sana, na hizi unazoziona hapa mtazamaji ni fiber ambazo zilikuwa zinaonekana kuwa korofi zaidi kusababisha au kupelekea moto kuwa mwingi na mkubwa haswa eneo hili mtazamaji. Kama ukiweza kutazama, kameramani anaweza akakuonyesha kuna baadhi ya maboksi yanaonekana pale ambayo ni fiber ambazo baadhi yazo zipo hapa nje mtazamaji, kama unavyoweza kuziona ni fiber ambazo zikitoka hapa zinaenda kutengenezewa kuwa rasta. Nikwambie tu kwamba ni siku ya pili tumekita kambi hapa mtazamaji, kukufikishia wewe kila kitu ambacho kinaendelea, na nikwambie tu kwamba jeshi la zimamoto na uokoaji wamefanya jitihada kubwa sana kuweza kudhibiti moto huu. Jana hali haikuwa hivi mtazamaji, nikwambie tu jana hali haikuwa hivi. Moto eneo hili ulikuwa unasumbua sana, japokuwa sehemu zingine walikuwa waishazima, lakini eneo hili ndilo ambalo lilionekana kuwa korofi zaidi ukilinganisha na siku ya leo. Na unavyoweza kuona moto ushazima. Kama ndo kwanza unajiunga nasi mtazamaji, hii ni CHAWAMATA TV, tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram, X, lakini pia TikTok tunapatikana kwa jina la CHAWAMATA TV. Ingia pale subscribe, lakini pia utuandikie maoni yako, ni kitu gani, ushauri wako ni upi kwa serikali, lakini pia kwa mamlaka husika wanaohusika zaidi na zoezi zima la uokoaji, wanaokoa mali za watu na uhai pia. Nikwambie tu kwamba janga kama hili likitokea, janga lolote la moto likitokea, unaweza ukapiga namba kwa jeshi la polisi, jeshi la zimamoto na uokoaji kwa namba ya 114. Narudia tena 1 114. Ukipiga namba hiyo mtazamaji, unakuwa unawapata moja kwa moja Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, unakuwa unaongea nao likitokea janga lolote la moto nyumbani kwako, jirani yako, au ukiwa katika kazi yako likatokea janga lolote la moto, wewe piga 114, utakuwa unazungumza moja kwa moja na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Mtazamaji, nikwambie tu kwamba tumefika hapa kwa lengo moja tu. Lengo nalo ni kujua tangu jana leo ni jitihada zipi ambazo zimefanyika. Tutafanya jitihada za kuwatafuta viongozi, lakini pia wafanyakazi, watu ambao wanakaa maeneo haya, tujue ni kitu gani ambacho kimeendelea tangu jana na kufikia leo. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu, lakini pia tutajua madhara ambayo yatatokea baada ya moto huu kutokea kwenye kiwanda hiki. Nikwambie tu kwamba endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, TikTok, tunapatikana pale CHAWAMATA TV, na utakuwa unapata kila kitu ambacho kinaendelea kutoka hapa. Usisahau kutuandikia maoni yako, lakini pia tuandikie ushauri wako pia kwa serikali, unawashauri nini waweze kudhibiti majanga kama haya pale ambapo yanapokuwa yanatokea. Na mtazamaji wa CHAWAMATA TV, nazungumza nikiwa ndani ya eneo la kiwanda cha Prima Afro ambacho kipo hapa maeneo ya Ghana, Buguruni, jijini Dar es Salaam. Tumekita kambi hapa kwa siku ya leo ambayo ni siku ya pili baada ya moto kutokea kuwaka katika kiwanda hiki. Jitihada hizi ambazo tumezifanya kuja kufika hapa ni kuja kuweza kupata mrejesho kutoka kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, lakini pia uongozi wa kiwanda hiki. Lakini kwa jitihada ambazo tumezifanya, meneja wa kiwanda hiki amesema kwamba hawezi kuzungumza na sisi, hawezi kutupa taarifa yoyote inayoendelea katika kiwanda hiki. Nikwambie kwamba tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, TikTok, lakini pia X, YouTube, pale tunapatikana kwa jina la CHAWAMATA TV. Nikwambie tu ingia pale subscribe kama hujajiunga nasi, hujachelewa, muda ni wako. Ingia pale subscribe ili unakuwa kwanza kabisa kupata taarifa ambazo zinakujia ndani lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Naitwa Dickson Bisare na nyuma ya kamera yupo Abu Twalib Mustafa ambaye anahakikisha kwamba picha hizi mtazamaji ambazo unazipata ukiwa ulimwenguni kote zipo kwenye kiwango cha full HD.
Hapa kwa kwanza kabisa tunaanza. Umeona hapa? Hapo tumezima sana magari karibia kitu chini. Sasa hapo kuna shida gani hapa?
Hapa ndo haya material yalipo, na haya ni plastic fulani hivi.
Yaani hapa zi.
Kwa hiyo yanapoungua yanatengeneza uji, na kinachoungua ni ule uji.
Na faida haya.